Mfanyakazi wa kuhudumia mifugo mkazi wa Mailimoja Kibaha mkoani Pwani anadaiwa kumuua mfanyakazi mwenzake wa kazi za ndani Dawiya Iddy kisha kunywa sumu kwa lengo la kujiua, ambapo hata hivyo jaribio lake la kujiua liligonga mwamba. Mtuhumiwa huyo ambaye kwa sasa anapatiwa matibabu chini ya ulinzi wa Jeshi la Polisi kwenye hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Pwani Tumbi anadaiwa kutekeleza tukio hilo Aprili 20 nyumbani kwa mwajiri wake Samuel Joseph. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali za mtaa wa mkoani Shabani Kasamia, amesema kuwa siku ya tukio alipigiwa simu na kujulishwa hali hiyo, ambapo alifika na kukuta tukio hilo limeshafanyika.
Kwamba kuna tukio, mfanyakazi wa ndani amemuua mfanyakazi wa ndani mwenzie, yaani mfanyakazi wa kulisha ng'ombe amemuua mfanyakazi wa ndani ambaye ni house girl. Kwa hiyo nilipopata tukio hilo nilikuwa barabarani Maili Moja, nilitoa taarifa kwenye vyombo vya Jeshi la Polisi, na baada ya muda mfupi tulifika kwenye eneo la tukio tukiwa na viongozi wa Jeshi la Polisi. Lakini kwa bahati mbaya kweli tulikuta yule binti tayari ameshafariki akiwa sebuleni. Na polisi walipojaribu kuzunguka zunguka nyumba, basi kwa bahati mbaya au nzuri walimkuta yule kijana ambaye anasadikika kwamba kutekeleza unyama huo akiwa amelala kitandani kwenye nyumba ya uani na tayari amekwisha kunywa sumu. Sasa baada ya hapo polisi walifanya jitihada ya kumchukua na kumpeleka hospitali yule kijana ili apate matibabu aweze kuelezea tukio zima, kwa sababu kwenye nyumba walikuwa ni wawili tu, huyo mvulana na huyo msichana. Lakini baadaye tu polisi waliendelea na taratibu zao za kuchukua alama na picha, na mwisho wa siku kuuchukua mwili wa marehemu na kuhifadhi katika hospitali ya Tumbi.
Afisa habari wa hospitali ya Tumbi Simon Limo amesema kuwa uongozi wa hospitali hiyo ulipokea mwili wa marehemu huyo pamoja na mtuhumiwa huyo ambaye anaendelea kupatiwa matibabu.
Majira ya jioni ya saa 11 jana tarehe 20, tarehe 19 tulipokea mwili wa dada mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kwenye 20 au 30 ambao uliletwa na polisi wa kutoka kituo cha kati au Kibaha mji. Mwili huo umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti, na wakati huo huo tulipokea pia mgonjwa mmoja ambaye alikuwa ni hajitambui, alikuwa kwenye hali ambayo ni ya kutokujitambua kutokana na hali yake ya kiafya, kwa sababu alionekana ni mtu ambaye ana tatizo la kiafya kwa sababu alikunywa sumu. Sasa alipokunywa sumu, basi akaletwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na kwa sasa yupo katika wodi yetu, wodi ya medical, anaendelea na matibabu.
Mmoja wa ndugu wa marehemu Miraji Mshihiri amesema kuwa alipata habari akiwa mkoani Tanga.
Sasa hivi mwili umehifadhiwa huko Tumbi. Mimi muda ule nilikuwa nimefunga, nikajiandaa saa 12:30 nikafuturu, nimemaliza kufuturu, kaanza safari kuja mida saa 3 hapa kama na nusu nimeingia hapa. Fika hapa nikakutana na mwenye nyumba, tukaongea mawili matatu, akanieleza kilichotokea. Kweli nilikuwa sina kitu kingine cha kumshukuru Mungu, hilo ni tukio limeshatokea. Nilikuwa sina jinsi hata ya kuelezea kitu chochote au.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo amekiri kuwepo kwa tukio hilo na kusema kuwa chanzo bado hakijafahamika na kwamba wanaendelea kufanya uchunguzi.
Ambapo ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 8 kasorobo za mchana huko eneo la mkoani B wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, mtu mmoja anaitwa Dawiya, mtu mmoja huyu ni wa kike anaitwa Dawiya Iddy Mshihiri, ana miaka 30, ni mfanyakazi wa kazi za ndani. Aliuawa kwa kushambuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake na kitu chenye ncha kali na mtu ambaye jina lake limehifadhiwa, lakini ana umri wa miaka 27. Huyo naye ni Msukuma, ni mfanyakazi wa kulisha mifugo katika nyumba ya Bwana Samuel Joseph Kundai. Chanzo cha tukio hili bado kinachunguzwa, lakini mtuhumiwa baada ya kutenda kosa hilo alijaribu kujiua kwa kunywa sumu, lakini hakufanikiwa kutimiza lengo lake. Hata hivyo, kutokana na hiyo hali, Aliweza kupelekwa hospitali ya rufaa ya Tumbi kwa matibabu, kwani hiyo sumu ilimuathiri na anaendelea kushikiliwa na maafisa wa polisi.